Bunge limepitisha muswada wa sheria ya huduma za vyombo vya habari wa mwaka 2016 ukisubiri kusainiwa na rais ili uwe sheria kamili. Akihitimisha majadiliano ya muswada huo mjini Dodoma, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema muswada huo umepunguza mamlaka ya waziri na kutoa mamlaka makubwa kwa Baraza Kuu la Habari na waandishi wa habari wenyewe. Mwandishi wetu Kania Jumbe yuko bungeni mjini Dodoma na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya zaidi ya miaka 20 ya kusuasua kwa muswada wa sheria ya huduma za habari, hatimaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha muswada wa sheria ya huduma za habari mwaka 2016. Wakati wa mjadala huo bungeni mjini Dodoma, baadhi ya mawaziri na naibu mawaziri wakapata nafasi ya kutolea ufafanuzi muswada huo.
Maana yake nini? Haki zote zilizokuwemo mle ikiwemo haki ya habari ina certain restrictions. Moja ya restriction hizo ni kuangalia masuala yanayohusu maadili, morality, usalama wa nchi, lakini haki za watu wengine. Kifungu hiki hakikuja kwa bahati, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama wakati wa chama kimoja ambapo hakukuwa na ushindani wala upinzani, bado serikali iliamua kuwe na viwango katika tasnia hii. Dhana ni ile ile kwamba kinachotakiwa hapa ni kuwa na viwango sahihi.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju akazungumzia masuala ya kisheria ikiwemo hoja ya kuwabana waandishi wa habari.
La pili, mheshimiwa, imezungumzwa juu ya haki za waandishi wa habari kwamba zimekiukwa. Tumeshafanya mabadiliko kwenye schedule of amendment kwenye ibara ya 7 ile ya mswada, hizi haki zimeangazia na serikali isingeweza kwa sababu haki hizi ziko kwenye katiba ibara ya 18. Accreditation izungumzwa hapa kama ni kuwadhibiti waandishi. Wazungumzaji waliopita wamefafanua vizuri. Taasisi nyingi zina hivi vitu, sana sana ni kuwasaidia wao wafanye kazi kwao tu kwa mujibu wa taaluma.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akahitimisha mjadala huo kwa kusema muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016 umezingatia maoni ya wadau, akisema muswada huo umepunguza mamlaka makubwa kwa waziri.
Ni kwamba tunataka tupunguze control ya serikali kwenye uendeshaji wa vyombo vya habari, badala yake tuchukue jukumu hilo kulipeleka kwenye baraza huru la wanahabari ambalo linaundwa na wanahabari wenyewe, na ndio msingi wa kuwa na baraza huru la habari katika nchi yetu.
Kisha bunge likakaa kama kamati na kupitisha muswada huo. Baada ya muswada huo kupita, Waziri Nape akazungumza na waandishi wa habari na kuwaomba kuondoa tofauti zilizojitokeza wakati wa mjadala na kuungana pamoja kutunga kanuni.
Kanuni ambazo zitasimamia na kusaidia utekelezaji wa sheria tuliyoitunga. Ombi langu kama nilivyotoa ombi wakati tuliposoma mswada kwa mara ya kwanza bungeni ni ushiriki wa wadau katika kuisaidia serikali kutunga kanuni zitakazofaa na zitakazokuwa na tija katika kutekeleza sheria tuliyoipitisha.
Ghania Jumbe, TBC, Dodoma.